Siku ya jana Ibraah na Harmonize waliitwa BASATA, na hii yote ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni kuhusiana na hao wawili. Mara ya kwanza Ibraah aliweka wazi kwamba Konde Gang wamemtaka alipe bilioni 1 na yeye hana bilioni 1. Kwa hivyo anaomba Watanzania ambao wana moyo wa kusaidia wamsaidie basi apate hiyo bilioni 1. Lakini baadaye Harmonize pia akaja kuonyesha kwamba amempatia 100,000 kama mchango tu, kwa sababu ni sheria, mkataba ndo unasema hivyo kwamba alipe bilioni 1. So kama brother amempa 100,000, lakini kama mchango tu, lakini anatakiwa akusanye hiyo B aipate na alipe. Sasa baadaye ilikuwa it was fun kuona brother na yeye anamchangia mdogo wake na nini, lakini baadaye ikaja kuonekana kama wawili hao wameanza kutupiana maneno. Mara Ibraah anasema hiki, Harmonize anasema hiki, you see? So BASATA wakaingilia kati na wakawaita siku ya jana Jumatatu pale ofisi zao kule Kivukoni, Posta jijini Dar es Salaam. Sasa Ibraah alionekana kufika pale and all that akiwa na mwanasheria wake, lakini Harmonize hakuonekana kufika pale. What I heard ni kwamba alituma mwanasheria wake, yani mwakilishi. Sasa kwa Baba Levo sijui kama alitaka kujua kama alituma mwakilishi au nini, lakini yeye anasema kwamba BASATA wachukue hatua kutokana na kwamba Harmonize amedharau wito. Anasema wachukue hatua. So mimi nitakuja kukusomea kile ambacho Baba Levo amekiandika and then wewe utajudge kutokana na situation utavoiona mwenyewe. Nikikusomea kile alichokiandika ukiangalia na jana ilivyokuwa, so utajudge mwenyewe kwa upande wako baada ya kusikia. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Binto Jerry. Always niko hapa kukupa zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani, lakini niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Jizo Sound. Watu wa muziki mikubwa, watu wapenda music, basi mnatakiwa mconsider kupata Jizo Sound. So yeah, niko nao hapa. Niko nakwambia kuhusiana na post ya Baba Levo, B Levo Bar. Baba Levo bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi. Aliandika, nasubiri kusikia kauli ya BASATA, naamini hakuna msanii aliye juu ya sheria na kudharau wito wa BASATA ni utovu wa nidhamu usiovumilika. And then kwenye caption akaendelea kwa kuandika, na kwenye hili BASATA wawe makini kwa sababu leo mmemuita yeye hajaja. Msipochukua hatua zozote afu kesho mkimuita msanii mwingine asipokuja itakuwa ajabu kama mtamchukulia hatua. Unaona? Akiwa anazungumzia situation ya Harmonize na Ibraah. Sasa kuna mtu hapa nimeona amecomment, anaitwa Cute Mina. Yeye amesema, Cute Mina huyu, nimependa comment yake alivyoandika. Ameandika hivi: Baba Levo, huwezi kuwafundisha kazi BASATA, uhuru umezidi sasa. Hata wewe uchukuliwe sheria, maana unaongea kama vile unawaweza sana BASATA. And wengine anasema malipo ni hapa hapa duniani, what goes always comes. What goes around comes around, yeah? Anasema kuna mtu mwingine anasema acha kushoboka utakuja kupigwa. Lakini all in all nafikiri the situation was too open kwamba Harmonize alituma mwakilishi na sidhani kama BASATA wanaweza wakawa kwanza hawa BASATA sio mtu mmoja, kwamba ni mawazo ya mtu mmoja, ni watu wengi sana. Kama kitu kikifanyika, kama wewe unaona sio kosa, kuna mwingine kwenye ofisi ataona ni kosa, ndio maana wanakaa vikao, wanashauriana and then wanakuja na conclusion. And by the way, kile kilichozungumzika jana BASATA hakikuzungumzwa popote. Zaidi zaidi Ibraah alifanya interview ya sekunde kama 40 tu kwamba cha muhimu swala limefika kwenye serikali yetu tukufu, anaamini itafanyiwa kazi, you understand? So hata yeye mwenyewe alikuwa okay, hakulalamika kwamba hajaja hajafanya nini. So nafikiri kila kitu kilienda kama kilivyopangwa. Hata asipokwenda Harmonize, akienda mwakilishi wake, jambo ni lile lile tu. Kinachotakiwa kufanyika Ni kujua chanzo ni nini cha hivyo, kwa sababu mwanasheria wa mtu anakuwa na details za mtu kutokana na kwamba yeye ndo yuko responsible kwenye mambo ya kisheria ya mtu husika, mteja wake niseme. So nafikiri Baba Levo sometimes anakuwaga na points, sometimes ndo kama hivyo anachukulia mawazo yake tu, lakini mambo hayaendi kwa mawazo ya mtu mmoja. Unajua sheria inafanya kazi kulingana na ilivyo. So kama Harmonize amekosea basi atapewa adhabu, kama hajakosea there's no point, unajua eh? Alafu pia usijudge vitu kwa uelewa wako, kutokana na kwamba mambo mengine yako juu ya uelewa wako, yani yapo juu ya uwezo wako, lakini pia mengine yako chini ya uwezo wako, so unaweza kuyaelewa, lakini unatakiwa kuwa na busara, ujue namna ya kutamka vitu, wapi kwa kutamka, nini cha kuzungumzia, unajua eh? Hivi vitu ni vitu ambavyo vinahusisha taifa zima. Yaani ukizungumzia BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa. So sanaa zote ziko humo ndani. Sasa mtu mmoja huwezi kutoka unashutumu kitu kama BASATA. You understand? Yaani BASATA mpaka wenyewe waliita, walivyoona mambo yanaendelea mtandaoni. Mimi nakumbuka the other day tulishinda BASATA kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Ibraah alisema anaenda kunini? Alisema anaenda BASATA. Lakini tulifika pale na BASATA wakatuuliza kabisa waandishi wa habari, mbona mko hapa? Tukasema kuna jambo la Ibraah hapa anakuja. Tukasema sisi hatuna taarifa hizo. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika kwa mfumo, yani vinafuata protocol, yani vitu haviendi tu eti kwa sababu vinaonekana hivi. No, no, no. Mind you, Ibraah hakuja siku hiyo BASATA, na sidhani kama BASATA walikuwa na taarifa rasmi tofauti na ile ambayo sisi tulikuwa tumeiongea pale. Lakini pia hiki ambacho kimefanyika kuwaita jana Harmonize na Ibraah ilikuwa ni kutokana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Baraza la Sanaa la Taifa ndo walezi wa wasanii. Wasanii wote wa muziki, wa kuigiza, wa kuchora, sijui nini, yani wote. So walivyoona hawa watu wanaenda sasa kuvunjiana heshima, wanaenda kuvuana nguo, wakaingilia kati, na post yao ilikuwa very straight kwamba waliandika hivi: BASATA waingilia kati, waitwa wafike ofisini kesho Jumatatu saa 2 asubuhi, tarehe 12 Mei 2025, Ibraah pamoja na Harmonize. So nafikiri ni watu ambao wako active kwenye hivi vitu, kwa sababu kama BASATA wasingeingilia kati, basi tungeendelea kuona wanatupiana maneno, na of course sisi wengine alikuwa yanatukera maneno kutoka kwa Harmonize, maneno kutoka kwa Ibraah yalikuwa yanatukera kutokana na kwamba wote tunawaheshimu, tunatamani wafanye vitu kwa njia nzuri, sio ile ya kutupiana maneno mtandaoni. Yo, yo, yo. I hate it. I hate it. Sio kwa Harmonize na Ibraah tu, kwa msanii yeyote, kwa mtu yeyote. So we have to stay quiet and cool, and we have to be kind to everybody, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi Binto Jerry. Drop your comment.